Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wangu wa Saadati TV. Leo Al-Markaz Swalihina Islamic Foundation ina safari hapa kutoka kuelekea Vingunguti, na safari hii imeungana na vijana hawa hapa kutoa zawadi kwa mzee wetu ambaye anaumwa. Kwa hiyo tunawaomba watazamaji wangu popote ulipo mtufuatilie, na hii ndo mwanzo wa safari. Tunaanza hapa na vijana wa Almarkazi hawa, kuna mwenyekiti wao, katibu wao, mweka hazina wako hapa, ndo wasimamizi wa jambo hili ambao wanaenda kutoa sadaka, na hawa ndo wanafuatilia sehemu zote kuhusu swala la wagonjwa na nini na vitu unavyoviona hivi hapa hivi ndo sadaka yenyewe ambayo kama ndo inataka kufika. Kwa hiyo niko hapa nyuma, kwanza nilikuwa naonyesha ya watu ambao wahusika wenyewe, na mimi ndo kama MC hapa, lakini vitu vyenyewe ndo hivi hapa hivi. Kwa hiyo mhusika mkubwa na mimi kama ndo MC wa safari hii, basi nawaonyesha vitu ndo hivi hapa ndo vinaenda kutolewa sadaka. Kwa hiyo endelea kunifuatilia mtazamaji wangu wa Saadati TV popote ulipo, nyuma kamera Saidi, pamoja sana. Naitwa Yusuf Kanokole, bye bye. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wangu wa Saadati, ndo tunafika sasa hivi Vingunguti na wageni wangu hawa kama unavyoona kutoka markazi wanaingia hapo, wanaingia bwana ndani kama unavyoona wageni wangu hao ndo wanaingia hapa baada ya kuwa kule sisi tumetoka markazi, ndo wanaingia kina mama hao na zawadi zao kuja kumwangalia mgonjwa. Kwa mtazamaji wangu karibu sana, tuko ndani tunataka tukamwangalie mgonjwa huku ndani. Kwa hiyo karibuni, karibuni. Bwana, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Vipi hali mwe?
Alhamdulillah khair.
Kheri kabisa.
Karibuni sana wageni.
Habari za siku sheikh?
Alhamdulillah khair.
Asante. Hodi kabisa.
Karibuni sana.
Shukrani. Hodi, karibu mtazamaji wangu, karibu ndani, karibu ndani. Huku ndani ndo kuna mgonjwa wetu. Karibuni kabisa ndani. Kama unavyoona hivi, huko ndo nyumba yetu hii, unapoiona nyumba kama unavyoiona ndo mgonjwa yuko huko ndani. Kwa hiyo hodi kabisa, hodi. Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali mzee wangu?
Saidia babu.
Habari za siku?
Mungu mkubwa babu.
Pole sana mzee wangu.
Asante sana babu.
Naam, mtazamaji wangu kama unavyoona mzee ndo tulimtembelea na huyu tumemkuta. Karibuni, karibuni ndani, karibuni ndani. Mtazamaji wangu wa Saadati, kama unavyoona mazingira tulikopo nayo na joto unavyoliona hili. Jasho hili ni joto humu ndani. Sasa sisi tumekuja kwa muda mchache, wao ndo wanaishi humu muda wote. Ni hatari iliyoje. Wanataka msaada wa kutosha. Na msaada huu hatuna sisi, nyinyi watazamaji na nyinyi wananchi huko, ndo wa kutoa, wa kuwasaidia watu. Hii ni jamii ambayo ni dhaifu hali. Lakini kuna mama hapa, mke wa mzee huyu. Mama, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Habari za siku?
Salama.
Pole na matatizo.
Asante.
Umeletewa zawadi hapa.
Asante.
Unazungumziaje kutoka Markazi zawadi?
Nashukuru sana.
Ndio. Unawaambiaje watu watazamaji, unawaambia nini?
Nashukuru Mungu awajalie. Yaani napata shida ya kula, napata shida.
Kitu gani chingine unahitaji wa watu wakusaidie? Kitu gani chingine ambacho unakihitaji?
Kingine haipatikana bajaji apate huyo. Nimfanya na biashara mimi.
Okay. Kwa hiyo unataka bajaji ili msaidie kutafuta kipato. Na wewe mwenyewe unataka Aha.
Biashara.
Mwenyekiti, kuna kitu kabeba hapa. Ngoja akusaidie kidogo, anaona kama ana zawadi hapa. Aha. Naam, kama unavyoshuhudia kuna zawadi hapo wamempa ya juba huyu mama, lakini wakati tunaenda mama hapa tumsikie maneno yake ya mwisho, lakini tuna mwenyeji wetu hapa ambaye ndo alitupokea na yuko naye hapa mzee pamoja kwa muda mrefu, atajitambulisha ni nani, lakini anamfahamuje na kwa nini sasa yuko naye hapa, ataeleza haya yote. Mashallah, vizuri sana. Mama, hongera.
Amina.
Umependeza kwa kweli.
Asante.
Kama unavyoona umempa zawadi mwenyekiti, basi hata neno moja mwenyekiti.
Mimi nilikuwa naomba tu mama asaidie kama anavyosema, nataka apate bajaji baba wa kutembelea na yeye ampate biashara ili kuweza kumwezesha mtoto kwenda kusoma.
Aha. Sawa. Yaani unakiona hichi kikosi ambacho ndio kinachofanya research ya kutafuta sehemu zote wagonjwa na nini, hichi unachokiona hichi kutoka Al-Markaz Swalihina Islamic Foundation. Lakini hapa tuna mwenyeji wetu ambaye atajitambulisha kwa jina, yeye ni nani na kwa nini yuko hapa. Na bwana, asalamu alaykum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hussein Ramadhan Gemi.
Ndio.
Ndio, ni mkazi wa maeneo haya ya Vingunguti, kata hii ya hapa sokoni.
Baada ya kugundua kwamba huyu bwana ana matatizo na kwamba watu wengi wamemwacha pasina msaada wote, nikasema hapana. Ndio maana nikawatafuta bwana wa Markazi Swalihina Foundation, nikasema hawa huwa wanawasaidia watu wengi sana na nimepata sifa zao, nikaona hapana, lazima niwafahamishe swala hili. Ndio maana nikaona niweze kuwafahamisha na nyinyi leo mmekuja hapa, nawashukuru sana. Lakini pia kuna mtu kaniambia mkurugenzi wa hii Markazi Swalihina anaitwa Mbarak Hassan Kibwana. Huyu bwana ana markazi inaitwa Markazi Swalihina Foundation, ndo mkurugenzi mkuu. Inshallah Mwenyezi Mungu ambariki sana, ampe kila la kheri na watu wasaidizi wake wote ikiwepo nyinyi. Mwenyezi Mungu awapeni nguvu na afya njema na moyo wa kuwasaidia watu wengine. Lakini pia niseme kwa jamii ambayo inatutazama muda huu kwamba wale wote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia riziki iliyokuwa kubwa, wallahi katika riziki yao kuna mafungo ya watu. Mafungo ya watu ni maana kwamba watu wapita njia, mafukara, mayatima, maskini, wajane, wawasaidie. Wallahi Mwenyezi Mungu atawalipa badili, atawalipa kheri kubwa, na siku ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaingiza peponi, kwa sababu kuna mtu ataishi maisha haya, lakini siku moja, siku ya kiyama atatamani kwamba apewe fursa kidogo tu ili aweze kwenda kutoa, ndo kitu ambacho atakiomba, na kipindi hicho hakuna fursa ya kwenda kutoa tena. Tumuombe Mwenyezi Mungu atubariki sisi wote, na sisi tuwe na moyo kama huyu kiongozi wetu ambaye anawasaidia watu namna hii na matajiri mbalimbali. Nafahamu kuna matajiri wengi sana hapa Tanzania wanafadhili mambo mbalimbali, mengine hata yasiyokuwa na maana yoyote, lakini wafadhili watu kama hawa. Mwenyezi Mungu ana watu wake kama hawa. Utakuwa umemsaidia Mwenyezi Mungu katika kuwasaidia watu hawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana watu wake wenye shida. Sasa ukimsaidia mwenye shida ndo kama umemsaidia Mungu. Sio kwamba Mungu anataka msaada, hapana. Yaani Mungu anataka wewe uwasaidie watu wenye shida na yeye akusaidie.
Sawa sawa.
Ufanye biashara na Mungu, staili ambayo biashara Mwenyezi Mungu anaitangaza ni hii. Watu wenye shida wasaidiwe na Mwenyezi Mungu sisi atalipa mambo ya kheri mengi sana.
Inshallah.
Inshallah.
Asante sana. Bwana mtazamaji wangu, huyu bwana yani kwa picha ambayo unayoona hapa, ye si ndugu wa huyu mgonjwa. Yani ni jirani yake tu. Lakini kwa moyo ambayo moyo wake mzuri, baada ya kuona anatabika, akaona na yeye afanye anavyoweza kuitafuta angalau hata taasisi inayoweza kutoa angalau hata kidogo. Akakutana na mkurugenzi wa Al-Markaz Swalihina Islamic Foundation ambaye anaitwa Idi Mubaraka, Darwesh Idi Mubaraka Juma Kibwana, ambaye anapatikana Tegeta, Kibo Complex, nyuma ya Kibo Complex, nyuma ya hospitali ya Labinisia, ndo inapatikana hii Al-Markaz. Ipo pale, na ndo wametoa hichi, na ndo mkurugenzi wa Saadat TV ambao mimi ndo nafanya kazi hapa. Mwenyezi Mungu amwafu kwa kazi ambayo anaifanya, lakini pia wote watumishi wake ambao wanamsaidia, basi Mwenyezi Mungu anzidishie kipato kwa kweli. La mwisho kabisa nitarudi kwa mzee hapo kabla sijafunga kipindi. Mwenyezi Mungu akulipe kwa kweli kwa hili ambalo ulilifanya kwa kweli, na nikuombe mwalimu uende kuisimamia hii familia kwa vyovyote vile, Allah atakulipa kwa kweli.
Amina, sote amin. Allahumma amin, sote atulipe kheri. Ndio. Inshallah, inshallah. Mwenyezi Mungu anipe nguvu na moyo inshallah.
Amina inshallah. Basi asante, tuagane na mzee hapa kisha tufunge kipindi chetu. Mzee wangu, pole sana.
Asante sana.
Una nini la kusema kwa wananchi ambao wanakutazama sasa hivi hapa? Wewe unataka nini, wakusaidie nini?
Mimi nilikuwa naomba usemi wa mama kama alivyoanza na usemi wake wa kauli ya usafiri wa bajaji, kidogo ungenufaisha kuliko kunipa hata hela.
Ndio. Aha.
Hela naweza kaitumia ikaisha.
Sawa.
Nilikuwa naomba msaada huu uendelee kwa moyo mmoja. Mwenyezi Mungu kama katoa, naomba Mwenyezi Mungu aongeze riziki zipatikane zaidi ya hiki.
Sawa. Sawa.
Nilikuwa naomba sana msaada kama huu upatikane.
Ndio.
Ya.
Jambo lingine?
Jambo lingine ndio kama hivyo, mimi nateseka sana, nilikuwa naomba nipate msaada mkubwa ili nijiwezeshe nipate hata kibanda na wanangu na mimi nipate kwa kutulia.
Aha.
Ya, msaada huu kama unaendelea, naomba uendelee na mimi mwenyewe nitauendeleza.
Sawa. Kama mnavyomsikia mwenyewe amepata maradhi, watu wamemuingilia tu ndani wakampiga mapanga, ndio hivyo, hajui hata chanzo wala kisa chochote, basi tu ni mitihani tu ya binadamu. Na mtu wenyewe mazingira yenyewe, bala ingekuwa kwamba amekaa nyumba yenyewe, si unaona hali ya check check. Hebu shuhudia kwanza, kameramani angalia kwanza, uonyeshe mazingira watu wayaone. Angalia matambara, ukuta namna hii hivi. Huu ni mtihani. Kwa hiyo mitihani inatukuta sisi binadamu. Leo imemkuta huyu, kesho mimi, kesho wewe. Kwa hiyo tunaomba msaada kwa wale wote ambao wanatazama clip hii au wanatazama kipindi hichi, basi wamsaidie mzee, anahitaji bajaji ili aweze Kujikwamua mwenyewe. Leo ukimletea 10,000, 15,000, 20,000 atakula dakika sifuri, hela imeisha. Lakini ukimsaidia bajaji ambayo utaendeleza kipato chake. Kwanza anataka kusomesha mtoto, kama unavyomuona mtoto huyo hapa anasoma, huyu anatakiwa aendelee kusoma. Kwa hiyo lakini mama ameomba vile vile mtaji. Mama anaomba mtaji ili awe chome chome vitumbua hapo nje, basi ajikwamue na maisha yake. Hivyo ndo ilivyo. Kwa hiyo tunaomba. Kipindi chetu ndo kinaishia hapa, lakini nyuma kamera nilikuwa naye Saidi, ndo mwendeshaji kipindi, kameramani, lakini pia mwandaaji wa vipindi. Kuna Babdeo hapo, ndo unaona anapika vitu hivyo vyote unavyoona vinaruka duniani huko. Lakini mimi naitwa Yusuf Isaka Nokole na hii ni Saadati TV. Asante sana, bye bye, wakati mwingine.